Tupige na story, atueleze namna ambavyo wameiona timu yake, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Anazungumziaje? K, mambo vipi?
Dabi tena.
Uko vizuri?
Umeshindwa kuzungumzia hukumu ambayo tumeitoa leo.
Leo mmelipa deni.
Sio tumelipa deni. Simba ni mahakama ya wanyonge.
Yaani vipi?
Yaani mnyama ni mahakama ya wanyonge. Malizia. Sema wanyonge.
Wanyonge.
Ukiwa umeonewa, najaribu kuangalia goli la Generali hapa. Kumbe assist ametoa Luis Jose Miquissone, Konde Boy. Mahakama ya wanyonge. Kwa hiyo kila ambaye anaonewa aje. Sisi tutatoa hukumu kadri ambavyo wewe haijalishi umeonewa nyumbani ama ugenini. Kwa hiyo lete mashtaka yako, sisi tutatoa hukumu kadri ambavyo wewe unataka. Na leo kwa maximum, yani Yefu amepotea potea sana, alikuwa afe tano. Lakini ubaya ni kwamba bahati nzuri ama mbaya, wale ambao walinyanyasika walisema bwana tumeonewa kule, wametunyanyasa sana, wametugaragaza kwenye mashamba yao ya mpunga kule, wametupiga sijui 2-1, sijui nini. Basi ndo ambacho. Kwa hiyo akikuuliza matokeo waambie kama ambayo yametokea Mbalali.
Kuna muda kama Ihefu haitaka kuscoreboard vile mambo ya 2-2.
Wataka kuskopo. Afu ikawaje?
Kama magumu.
Ali bwana, huyo ndo mnyama. Yaani sisi tulikuwa tunatoa lile vumbi la wakubwa wenzetu, vumbi la watani wetu Al Ahly, tunalitoa lile vumbi, tunakunguta vumbi, tunakunguta vumbi, tupate ile hewa ya Dar es Salaam.
Wataniona Al Ahly inakuwaje sasa watani wana
Ndio watani wetu wa awali, na tulitaniana sana baada ya mechi, tulitaniana vibaya mno. Ile mechi tuliotolewa kule Cairo, tumetaniana sana sana. Tutaniana sana na akina nani hawa? Pistau, kina Dien, hatari sana, tumetaniana vibaya mno.
Dieng Al Maalum.
Yani kiasi cha kwamba watu walikuwa wanatamani kuendelea namna ambavyo tunatania. Na yule ndo mtani wetu. Sisi tunataka tuwe kama wao, wao wanataka kuwa kama sisi.
Simba anataka kuwa kama Al Ahly na Al Ahly anataka kuwa kama Simba. Kwa maana ipi?
Yaani kuna timu zinataka kuwa kama sisi. Yaani sisi Bongo bahati mbaya hali mzuri. Yaani mwenyewe Frantinho alishangaa, yaani hii timu inakuwaje Tanzania? Umenielewa? Na sisi ndo timu pekee ambayo tunaleta matukio makubwa, tunawaleta watu wakubwa. Wao kazi yao ni kupiga selfie na kazi yao ni kuomba baadhi ya vitu. Lakini sisi rais wa FIFA tumemleta sisi, rais wa CAF tumemleta sisi, Arsene Wenger tumemleta sisi. Wao walichobakiza ni kupiga picha. Yaani sisi ndio watu wenye matukio makubwa makubwa na tunaleta watu wakubwa wakubwa. Dunia ya mpira kwa mara ya kwanza imedondoka Tanzania, na nani ambaye amemleta? Simba Sports, mnyama.
Lunyasi.
Ndio maana tunasema sisi Bongo bahati mbaya hali. Yani hatupaswi kabisa. Kwa hiyo kuna timu zinapata bahati pia kuvuta hewa moja na mnyama.
Kile tunaelekea kwenye dabi. Kocha alikuwepo juu.
Sio dabi, tunaelekea kwenye mchezo wa kawaida. Kama ambavyo tumecheza leo na Ihefu ndio tutakavyoenda kucheza na hiyo timu nyingine.
Lakini kocha alikuwepo juu.
Ni sawa. Anaangalia namna ambavyo nani ambaye atamkanda. Sasa wao watachagua tuanzie ambapo tuliishia Tanga ama tulipoishia kwenye ligi kwa Kibu Denis ama kwa Ali Salim.
Makamu wa rais wao amesema kwamba mchezo wa Simba na Yanga utakuwa ni mchezo wa zawadi kwa mashabiki wao kwa kile ambacho kilichotokea Tanga. Performance ya Yanga haikutishwa kwa namna moja ama nyingine.
Performance gani bwana, mbona hajaionyesha kwa Ihefu? Baba yao sisi tumemkanda leo. Vile vile tu tumelipa. Sasa performance ipi? Yaani ipi ambayo ya kutisha? Sisi performance yetu wanashangaa, Wydad wanashangaa, Al Ahly wanashangaa. Rais wa CAF anashangaa, rais wa dunia anashangaa. Hii performance ya mnyama inakuwaje? Hii mbona kama Barcelona ndogo, kwa nini inaishi Bongo? Umeelewa? Sasa sisi tushangae performance yao kwa kipi cha ajabu ambacho wamekifanya. Wao wamecheza mechi 7, wana point 18, sisi tumecheza mechi 6 tuna point 18. Sasa ukubwa upi? Yaani kwa kipi? Yaani cha ajabu kipi?
Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela mpaka sasa hivi amekimbia mikimbio 500. Amepiga pasi 2 na amepiga vibaskeli karibia 300. Hamna cha ajabu. Mcheza mapiano, mcheza mapiano. Uliza swali dada.
Kei, unahisi kutakuwa na ugumu gani? Mnaenda kukutana na dabi ya
Mbona mnahisi kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu ya ajabu, yani haijawahi kutokea?
namuona Miguel Gamondi akitumia muda mwingi sana kuwasoma Simba.
Ai.
Michezo yote alikuwepo.
Sasa sinaenda kucheza na timu ambayo sio hadhi yake, sio kariba yake, lazima atumie muda mwingi. Wakati Robertinho anatumia muda kuwaelekeza wachezaji namna ambavyo watafanya ya tarehe 5, yeye anatumia namna ambavyo mnyama anacheza vipi. Yaani yeye mwenyewe anaenjoy kuangalia mechi ya mnyama. Sasa yani shida mkwamba mnatengeneza iwe kwamba sisi tunaenda kucheza sijui na kaka, eti kaka dada.
Sisi tunacheza na Al Ahly, tumerelax. Sawa? Sasa wewe sio Al Ahly tu. Al Ahly ambayo imecheza na hivi ni Bayern Munich. Bayern Munich. Hiyo hiyo. Utanisawazisha kama nimekosea.
Hivi kuna ugumu gani kumwangalia Aziz Ki sasa hivi amerudi kwenye kiwango kile cha msimu anaokuja? Aziz Ki aliwafunga.
Jana tu amecheza mechi, amefanya nini?
Aziz Ki, tunakumbuka mechi yake ya mwisho na Azamu aliwa.
Mimi nilimuona kwenye mpira wa kubutua tu. Sasa Azam si kama pilipili hoho kubwa, lakini aliwashi. Azam huyo huyo alofungwa tatu hapa kapigwa tatu jana na wauaji wa kusini, timu ambayo haijawahi kushinda mchezo wowote toka ligi kuu ianze, ndo ameshinda jana Namungo jana. Kwa hiyo kama ni ukwasu umetolewa pale. Ushawahi kupata ukwasu wewe?
Kwa hiyo Azizi nyinyi hawataki kabisa.
Ukwasu ukoje?
Ukwasu hujui? Kama ni ukwasu ndo jana. Wenyewe wanasema ukame. Yaani kama ni ukame jana, yani bwana, kuna vitu vinachekesha hii duniani. Azam bwana, sijui hata wana shida gani wale jamaa. Wanapata kila kitu. Kuna muda wachukuliwa wapelekwe hata kwenye viwanda wakatengeneze hata energy huko. Wana wanafanya utoto. Sio, umenielewa? Kwa hiyo Namungo walikuwa na ukwasu jana, umetolewa jana. Yani
Na Azam.
Moses Phiri yes, amepewa nafasi ndogo lakini ameonyesha kitu ambacho anacho.
General malizia.
Inatosha kusema kwenye dabi Robertinho ampe nafasi ya kwanza, pengine ataita
Sio Robertinho kwenye hiyo sio dabi. Sema kwenye mechi ya tarehe 5. Sawa?
Kwani hamtaki kuwa dabi?
Sisi dabi yetu na Al Ahly. Sasa unatuforce vipi tu na dabi na watu ambao hawaendani na sisi? Kwa nini mnaforce maharage kwa nyama? Nyie vipi?
dabi na Yanga siku hizi hamuitaki kabisa.
Hamna dabi hapo. Wao dabi yao ni ile nini inaitwaje? Dabi.
Dar es Salaam dabi
Dar es Salaam dabi.
Hiyo hiyo wanaokandana wenyewe goli 3-3. Ila hapa hamna dabi. Sawa mzee, msiforce, hatupendi. Tunaenda kucheza kama ambavyo tumecheza na EF leo. Tunaenda kucheza kama ambavyo tunacheza na Kagera Sugar, kama ambavyo tunacheza na Namungo, kama ambavyo tunacheza na Coastal Union. Sasa kwa nini mnaforce maharage kwa maini ndugu zangu? Kwa hiyo hii iende kwa Robertinho. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Robertinho, mzee wa Samba Loketo, na namkubali kweli kweli.
ndio tunajua. Objective
Ifike mahali sasa, ni ombi tu, ni ombi ikimpendeza General Moses Phiri awe chaguo lake, apate nafasi ya muda mwingi kucheza.
ikimpendeza
Sisi tunamuamini. Msimu uliopita alikuwa mchezaji ambaye anakwenda vizuri, lakini majeraha yalimweka benchi.
nje kidogo
Na safari hii kila anapopewa nafasi anaonyesha kwa nini mimi ni Musa. Kwa nini watu wanasema ameitoa fimbo yake na kuadhibu. Unajua fimbo ya Musa wewe?
ya Musa ndo anayo Moses Phiri,
Ushai kuiona fimbo?
Chana bahari.
Wewe unajua fimbo ya Musa?
Chana bahari.
Hiyo hiyo. Na inaweza kuchana sehemu yoyote.
Fimbo ya Musa.
Fimbo ya Musa hiyo. Tunaposema ila ni fimbo ya Musa, tunamaanisha. Kwa hiyo ikimpendeza Robertinho ni wakati wa General Moses Phiri kufanya ya kwake, turudi dimbani. Kwa hiyo swala la tarehe 5 ni swala la muda. Yaani msipublish kwamba ikawa eti sijui ni mechi, sijui mechi ya dabi yetu ni sisi na Al Ahly tunaofanana nao, ndugu zetu. Tumekaa nao sehemu moja, tumeshiriki nao mashindano moja. Wao wametutoa, sisi tumetoka kila safi. Na sheria ndio imetutoa.
ila
Tumeona Simba kila mechi inaruhusu goli kasoro michezo miwili. Yanga wameonekana wako imara kwenye safu yao. Wana clean sheet nyingi kuliko Simba. Unadhani hii itafanya Yanga kuwa na jeuri katika mchezo wa dabi?
Umerudia tena dabi.
Katika mchezo wa tarehe 5?
Eka hiyo tarehe 5. Hii dabi hii achana nayo. Kwanza nafikiri ni wakati pia wa mwalimu Robertinho kuangalia safu yake ya ulinzi, lakini pia goalkeeper wetu Ali Salim. Na uzuri ni kwamba wanamkumbuka vyema namna ambavyo aliwafanya pale Tanga, akawasababishia badala ya kurudi asubuhi wakarudi saa 8 za usiku, usiku wa manane, usiku wa manane. Sijui umenielewa eh? Umenielewa Ali? Sisi tukarudi asubuhi. Sisi turudi asubuhi, wao wakarudi usiku wa manane. Sawa sawa. Kwa hiyo Ali Salim ajitafakari. Sio vizuri pia mwa kipa wa kariba yake kuruhusu magoli. Goli la leo binafsi siwezi kumlaumu sana, lakini anafungwa magoli yale yale kwa maana ya kutema mpira, hata goli ambayo tumefungwa na watani zetu Al Ahly, ndugu zetu kabisa. Goli la mashindano ya Super League lilikuwa ni la kumtemea mtu na kufunga, na goli la leo pia. Kwa hiyo ajitafakari, sisi tunamwamini kwenye milingoti mitatu ile, tunaamini kwenye ubora wake, lakini tunaendelea kumpa moyo aendelee kujitafakari, angalie anakosea wapi, ili mradi aweke mambo sawa, mambo ya Teleze.
Kuna vitu vya kujifunza kwa Diarra. Yaani Ally Salim akajifunza kwa Djigui Diarra.
Kama Diarra atamalizana na Sopu tutajifunza.
Kivipi?
Yaani tutajifunza nini sasa?
Sada kamishale.
Mishale bwana, mtu kashindwa kudaka sabuni adake mishale. Hali vipi bwana? Hilo jina mumbadilishie tu.
Tumuite jina gani?
Muiteni jina lake tu hilo hilo, Diarra, si ndio jina lake?
Watu kama wamuoni.
Kramo hamuoni, na uzuri ni kwamba taarifa ipo, na juzi tunashukuru uongozi wetu umetoa taarifa iliyonyooka kabisa, sio ya makando makando. Imenyooka kwamba Aubin Kramo amefanyiwa upasuaji wa goti na atakaa nje kwa miezi miwili. Kwa hiyo Januari, ule muda wa kulipa kodi, kulipa sijui ada za shule na nini, ndio muda ambao Aubin Kramo anarejea dimbani.
Wanasema Skudu anamweka kwa ajili ya tarehe 5.
Mchezaji gani huyo? Afu mbona unauliza wachezaji wa Yanga?
Si Skudu Makudubela.
Ah kaka wewe hujamuona?
Hujamuona jana?
Ah bwana wewe. Yaani tucheze sisi leo uulize wachezaji wengine. Wewe hujamuona Luis Jose Miquissone kwamba ni assist yake ya pili? Eh? Hujamuona Fabrice Luamba Ngoma mwalimu? Hujamuona?
Na kumbe ngoma sasa hivi mwalimu.
Hey, yule ndio mwalimu wa viungo wote Tanzania. Huwezi kuwa daktari bila kupita kwa mwalimu kaka.
Mkoko teacher, yeye mwalimu.
Yule ni mwalimu Fabrice Luamba. Mkoko yuko wapi sasa hivi? Mtafute, ukimwona Tanzania nakupa milioni 1. Kama hayupo sasa hivi mwalimu ni Fabrice Luamba Ngoma. Umeelewa? Hujamuona Chemaloni, ukuta wa Yeriko. Wewe unazungumzia wachezaji ambao kiukweli kazi. Hebu ulizia wachezaji wa Simba bwana. Ali vipi? Wewe Yanga nini? Umetumwa?
Mimi Kagera.
Yaani watu unataka wapate kiki kupitia sisi. Ah kaka, tushavuka huko.
Na kumbe mnatoaga kike.
Ndio maana wewe umekazania tu Makudubela, Makudubela, Makudubela. Yaani wewe umekazania hapo tu. Kaka, mimi mshabiki wa mnyama bwana. Hey, lazima nizungumzie vitu vya mnyama. Wewe umekazania tu hapo, ndugu zenu tarehe 5, tarehe 5 tunacheza mechi kama tulivyocheza leo. Hey.
Kwa hiyo wale ambao wanasema tarehe 5 tuna dabi kwa Mkapa, una nini la kuambia?
Ni hao. Sasa hao wanacheza na hao wanaenda kucheza na mkubwa. Lazima hata wao pia wanataka kupata kale kaarufu ka mashindano ya Super League. Kwa hiyo wacha wafurahi.
Okay, Simba mmeingia makundi kwa kanuni, mmetolewa African Football kwa kanuni.
Ndio.
Hii ina maana gani?
Ni mwendo wa kanuni msimu huu. Na tutaingia nusu finali kwa kanuni.
Kwa hiyo nyewe msimu mmepangia kwa kwenda na kanuni kanuni.
Yaani msimu huu tuna misomo kibao, mara hatuna raha, mara yeye sijui tumefanyaje. Yaani msimu huu atachagua.
Hamchezi vizuri.
Yaani msimu huu atachagua wao. Yaani mpaka waseme.
Bado.
Hapo bado.
Hawajasema kwani?
Hawajasema bado kaka. Taangalia tarehe 5 watasema.
Kibu Dennis.
Prosper Mkandaji.
Unadhani atajirudia yale?
Ndio maana nimekwambia hivyo, wao watachagua tuanzie alipoishia Kibdi Mkandaji ama tuanzie alipoishia Ali Salim pale Tanga. Ali Salim Katoro.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho. Kila ambaye ananyanyasika na timu yoyote kwenye nchi hii, mahakama ya wanyonge ipo wazi, walete mashtaka yao, sisi tutatoa hukumu kwenye kile ambacho wamekuja kutushtakia.
Kwa Azam waje.
Waje kulalamika. Na tumeshapokea barua yao. Tutaifanyia kazi.
Kwamba mmekutana na uwaje.
Tutaifanyia kazi. Tunaweza tukawalipia hukumu yao tukaitoa hiyo tarehe 5. Si umalize interview wewe?
Nimeshamaliza.
Ukafanyaje?
Of course, Ahmed Ally alisema alipewa message na Samuel Eto'o kwamba mmepata mtu. Kwako wewe unaonaje kiwango cha Onana sasa hivi?
Of course bado hakijaimarika, hatujapata kile ambacho tunakihitaji, lakini muda bado upo, tunampa muda, atafanya vizuri. Yeah.
Bwana Kay, asante.
Asante sana.
Bwana mimi naye nani mrefu?
Mimi na wewe.
Keka fika hapa.
Umevaa viatu, huyu amevaa mabuti, cheki.
Hata kwenye begi. Angalia kuvaa buti na nini?
Vua mabuti, vua mabuti.
Kwa hiyo hivi kwani nikivaa viatu naweza kuwa hivi? Chiba huyu.
Amevaa makatambuga.
Huyu sasa hivi kashakuwa chiba.
Kavaa.